Mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ TV? Nikukaribishe tu makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans hapa Jangwani. Wana jambo lao. Jambo gani? Basi nakuomba ungana nami ili kusudi uweze kufuatilia kinachojiri hapa na kupata habari nzuri zaidi. Mimi ni Joseph Muhikwa Junior au Baba Risa, lakini hii ni HOTBIZ TV na nyuma ya kamera niko naye Christian Daniel ambaye atakwenda kutupa picha nzuri zaidi za watazamaji za hawa walioko hapa ili wewe mtazamaji wetu uendelee kuenjoy hapo ulipo. Karibu ungane nami, hii ni HOTBIZ TV. Hapa ni Jangwani, Yanga Day, Yanga Supu Day, wana jambo lao. Baada ya kumkanda mtani wao siku ya jana kwa ushindi wa goli 1-0, basi leo wana jambo lao linakwenda kuendelea hapa. Karibu uungane nami, tunakwenda kuzungumza na watu mbalimbali. Nikukaribishe uweze kuwa pamoja nasi.
Na chapati sababu tumewakanda.
Makolo.
Shua. Bwana, kwa sababu uliwakanda moja, kwa sababu una njaa sana.
Asante sana.
Sasa sikiliza.
Hao ndo wananchi sasa.
Twende tukakae kwa. Twende
Hao ndo wananchi.
Kama unavyoona hapo, huyo ni Famau Mshairi akiwa anachombeza vizuri kabisa kwelikweli.
Kisha mkanda kolo. Yaani kinachofuatia ni supu. Sasa wale majamaa wametuzuia kwamba eti mpaka rafiki yangu mpaka yani si tunataka taka manyama hivyo hivyo.
Nyumbani. Na supu. Nimekuja walinzi wa Yanga kumbe ndio wanakuwaga hatari hivi. Bwana kweli huwezi kushoboka kwa walinzi wa Yanga.
Yanga kuifunga
Nimekuja na mbakuli wangu nimeambulia pilipili.
Wawili tu wametuzuia watu wote.
Bakuli lote hili ndugu yangu kwa supu tu.
Inatosha kabisa hiyo.
Hiyo ni kujipongeza.
Si kwanza tumemfunga Simba?
Tena mara nne mfululizo.
Mara nne mfululizo.
Mara nne kabisa.
Lazima bakuli iwe kubwa. Haya bwana.
Kwani umeamua utafune pilipili kabisa?
Shameza wewe. Huyu ana meza.
Haiwashi kwani?
Sasa pilipili na
Tumalize na shairi, tumalize na shairi.
Tupe shairi la supu.
Shairi la supu.
La kongolo mguu.
La kongolo mguu.
Utumbo, filigisi maini.
Ile tunarudia tu. Leo sumpu watu wachi iwe utumbo ama kongolo. Pembeni tuna chapati tulizo wakanda.
Makolo.
Kijili huyo, kijili huyo.
Kajifunga tena, kajifunga tena.
Kaka kijili unajifungaje? Unajifungaje? Kaka kijili unajifungaje? Unajifungaje? Kaka kijili unajifungaje? Unajifungaje? Chama huyo, chama huyo. Kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo. Kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Maxi huyo, Maxi huyo. Kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo. Kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo.
Ilikuwaje?
Kijili kusikusi kuvana godo waido ila dobi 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 dobi.
Sikiliza. Mimi nina taarifa zao. Nyie mmezisikia?
Zipi?
Nimemsikia Magoli anasema Kamara anakuita mara ya kwanza. Kamara anakuita mara ya pili. Kamara anakuita mara ya tatu. Mbona ile timu kila ikifungwa wanalalamika wachezaji wanauza mechi? Kila ikifungwa imefungwa tano wameuza. Imefungwa tano wameuza. Ikifungwa ngapi wanauza?
Basi
kwa hiyo ile timu inajiuza. Basi.
Oh, huyu nipo udambu wa jana kwanza.
Udambu jana tunashukuru mechi maisha salama. Tumemkanda mtani wetu. Ni mwembe wetu wa uani. Unaona hapo ukiangalia hapo nyuma ya jengo la Yanga, unauona ule mpapai pale. Yani ule sisi huwa tunatungua tunavyotaka sisi pale. Tunavyouonaga ule mpapai ndio kama tunaonaga makolo kama mapapai, yani laini. Muda wowote sisi tuna uwezo wa kuwashughulikia, kuwashona tunavyotaka sisi. Na malalamiko yao tumeyasikia. Walambe ndimu, yani walambe sana ndimu siku ya leo. Sisi tukishamaliza shughuli zetu kama zile, kwanza tunakula supu, tukimaliza tunaenda kutafuta location ya kuweka bango. Na kwa sababu bango ni la kidude cha nguruwe, tunatafuta namna ya kwenda kuweka cha nguruwe pale Msimbazi. Ili wawe wanakiona kile kigoli cha Maxi Mpia Nzengeli, mfalme wa dabi, king wa dabi. Kila mechi kwenye dabi anaweka, kila mechi kwenye dabi anaweka. Wamekuja timu yao ni dhaifu. Wamekuja na full kuu, wametushambulia dakika kama 15 tu za kwanza. Wakaona timu wanayo. Kumbe unapotumia nguvu kubwa pumzi inawahi kukata. Watu ambao wanacheza kwenye pattern, wanacheza kwenye mifumo, wanaendelea kucheza kwenye mifumo kwa dakika zote 90, hata kama unaweka 120, 180 watu wanagonga tu. Lakini wenzetu wanapokuja kwa full kuu kama vile wanatumia nguvu kubwa kwa muda mchache, dakika zinazobaki wanashindwa kuhimili mishindo.
Tulivyoamua kuwaletea mishindo kisawasawa ndo pale ambapo walikubali kwenye mifumo, na ilikuwa tu sio moja, tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga nyingi, lakini wasingeamka leo kwenda kujisajili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa kile kimoja kimewasababisha hata kidogo wanaweza wakaenda hata mashuleni wakaenda kujiandikisha, manake usajili kwa ajili ya kupiga kura unaendelea na waendelee kuusajili, kwa sababu leo tarehe 20 nadhani ndio itakuwa siku ya mwisho. Kwa hiyo kama leo hawajaenda, basi ina maana makolo maamuzi ya kumchagua kiongozi wao kwenye nchi watakuwa hawana.
Hawaelewi nani alaumiwe kati ya refali, Kamala ama Kijili. Nyinyi mnasemaje?
Na hiyo ndio tabu ya kufungwa. Unapofungwa ukitaka kuwa mwanamichezo sahihi, kubali kwamba umepoteza mechi, umezidiwa na mpinzani wako. Lakini ukiangalia wamegawanyika. Kuna kundi la refa Kayoko linamlaumu. Kuna kundi la Makolo linamlaumu Kijili. Kuna kundi la Makolo linamlaumu Kamala, kwa nini katemea ndani kaurudisha. Kuna kundi linamlaumu Mangungu. Kuna kundi linamlaumu Mo Dewji, kwa nini kawasajili wachezaji magarasa. Lakini kuna kundi ambalo limebaki wanasema kwamba bwana Yanga ni bora, wametuzidi. Sasa hii ya Yanga bora imetuzidi, sio kwamba wanajua wachache, yani makolo wote wanajua kwamba Yanga ni bora na imewazidi, ila wanabaki nayo moyoni. Kwenye kuongea mbele za wana Yanga hawawezi, wanabaki nalo tu moyoni, wananena wenyewe, bwana wale jamaa wametuzidi. Lakini wakifika huku mbele za watu, refa Kayoko, bwana Kijili mmempa hela, mara sijui Kamala mmempa hela. Swala la kujifunga ni sehemu ya mchezo. Clement Mzize katoka kujifunga national team, kapewa hela na Kongo? Hakuna. Hilo mistake ya goalkeeper kutembea ndani, kurudisha mali ndani ni sehemu ya mpira. Yani kama kuna kitu mimi nakifurahia ni kumuona bwana Magoli akitaka kuzungumza aendelee kujazia hapo kwa Kamala hapo kwamba kweli Kamala kauza, ili aonekane Kamala kauza, na kweli kauza. Sasa haya kauza, tufanye Kamala kauza na si ndo tumemnunua, kwa sababu kila mkifungwa mnasema kwamba wameuza. Waendelee kuuza hivyo hivyo. Mwisho wa siku na sisi tunataka tuwanunue na nyinyi wote makolo na mashabiki wao tuwanunue, tujue matumizi tutakaowatumia. Sisi tunajua tutawatumiaje.
Djigui Diarra, mechi ya 5, clean sheet 5, hakuruhusu goli lolote. Performance yake imekuwa nzuri zaidi. Unamzungumziaje Diarra?
Wakati unamwongelea Diarra hapo, jazia na minyama kwamba katoka kwenye national team kaingia jana siku ya mechi saa 5 asubuhi. Unanielewa? Kashuka na ndege saa 5 asubuhi kutoka kwenye timu yake ya taifa. Yaani unaposikia kuna uchovu wa safari, yule mwamba kuwa nao. Mazoezi kafanyia kwenye gari. Yaani kutoka airport mpaka Aviki kwenda kukutana na wenzie. Ndio sehemu ambayo alikuwa anafanya home up yake. Kaenda kwenye pichi, save ya kwanza ndani ya dakika 10 tu kafanya save mbili za hatari. Kakutana na yule mwimba taarabu Kalimandonga wa mpira. Unamjua Kalimandonga wa mpira, yani anakuwa anaimba taarabu kabla ya mechi kwamba ana uwezo kuifunga Yanga afu kumbe shughuli hana. Kwa hiyo akafanya save ya kwanza, akafanya save ya pili. Djigui Diarra ni golikipa ambaye hapa Tanzania hakuna kufananishwa naye. Diarra kashagombania tuzo ya golikipa bora wa Afrika juzi tu, sio kwamba labda imepita, akiwa na jezi ya Yanga kagombania golikipa bora wa Afrika. Yeye na golikipa wa National Ahli ndio alikuwa anagombania baada ya Yanga kucheza finali ya Confederation. Hao wengine mnawataja hawa wanaodaka ligi za Bongo hapa, wamewahi kuwa kwenye level ipi? Wamewahi kufanya yepi? Diarra shatuthibitishia miaka mitatu hapa, anaondoka na clean sheet, kamkuta hapa Manula ametawala eneo la goalkeeping. Yeye kaenda kafunga mjadala. Sasa mnataka kuleta mjadala wa Kamala, huyu Kamala. Hebu Kamala kaonane na magoli kwanza. Alafu ndo mambo mengine tuendelee. Si tuendeni kwenye supu. Leo ni supu.